Anachukua. Okay, the book of Psalms 31. Let me open the Bible.
Zaburi 31.
Is it 31 or 30? Let me check myself here, the Bible. Oh, yeah. Okay, Psalms 32, sorry.
Zaburi 32.
Right, and read with me. 32.
Andika haraka.
He's saying, blessed is the one whose transgressions are forgiven.
Inasema, heri mtu yule ambaye amesamehewa makosa yake.
Not blessed is the one who is hiding his transgressions.
Si ati heri mtu yule ambaye anaficha dhambi zake.
Beloved people, you can forget about your sin,
Watu wapendwa, unaweza sahau dhambi zako,
but that does not mean it has been forgiven.
lakini haimaanishi imesamehewa.
You have just forgotten it.
Umeisahau.
He's saying, blessed is the one whose transgressions have been forgiven.
Anasema amebarikiwa mtu yule ambaye amesamehewa dhambi zake.
So when you are building your salvation,
Wakati unajenga wokovu wako,
what is the first must do's?
ni jambo gani ile lazima ya kufanya?
You must ensure that you have been forgiven.
Lazima uhakikishe ya kwamba umesamehewa.
You must ensure.
Lazima uhakikishe jambo lile lile, hakikisha umesamehewa.
Whatever it takes, ensure you have been forgiven. Hallelujah.
Haleluya.
He's saying number two, whose sin is covered.
Anasema ya pili, yule ambaye dhambi yake imefunikwa.
How do you lay a firm foundation?
Je, unawekaje msingi thabiti?
When I go in the Bible,
Wakati naenda kwenye Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, napata Adamu na mkewe
in the book of Genesis, I find Adam and his wife in a compromising state.
katika hali ya makubaliano.
They have fallen.
Wameanguka, wamepoteza utukufu ya Bwana, lakini kwa majaribio ili wapokee na kupata ile utukufu,
They have lost the glory of God. But in their trial to recover glory, they began to cover their own sins.
wakaanza kufunika dhambi zao.
The Bible says, blessed is the man whose sin is covered,
Biblia inasema amebarikiwa yule ambaye dhambi yake imefunikwa,
not the one who covers his sin.
sio yule ambaye anajifunikia dhambi zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you pick your neighbor and ask them, utafunika mpaka lini?
Salimu jirani umwambie utafunika mpaka lini?
Amejibu aje? Ngoja akujibu ndio urudi kwangu. Ngoja akujibu. Amesema nipe tu mwezi peke yake nitafunua sasa. Yeah, because look.
Tazama
Adam, Adam, where are you?
Adamu, Adamu, Adamu uko wapi?
Are you trying to say that God did not know where they were?
Je, unataka kusema Bwana hakujua waliko?
Eti Mungu pia alikuwa amefunikwa na maembe.
Ati Mungu pia alikuwa amefunikwa.
Eti maembe imefunika Mungu sasa haoni Adamu.
Ati matawi ya maembe imefunika, Mungu haoni, hata yeye anashangaa Adamu ameenda wapi?
Hata yeye anashangaa Adamu ameenda wapi? Eti Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
Unajua mahali anasema nyuma ya ndizi.
Unajua akisema nyuma ya ndizi.
Where are you?
Uko wapi?
I heard you coming.
Nilikusikiza ukija.
And what happened?
Na nini katendeka?
I was afraid.
Nikaogopa.
What is it that stopped people from repentance?
Ni kitu gani hii ambayo inafanya watu wasitubu?
I was afraid.
Niliogopa.
Magati, don't repent.
Magati, usitubu.
Wewe utajiaibisha hapa.
Utajiaibisha hapa.
Kwani uogopi watu watakuona aje?
Kwani uogopi? Watu watakuona aje?
What are they trying to do in me?
Wanajaribu kufanya nini nami?
They want me to be a fearful.
Walitaka kuwa kwangu mimi niwe muoga.
What was Adam doing behind maembe?
Je, Adamu alikuwa anafanya nini nyuma ya maembe?
Trying to hide away from God.
Akijaribu kujificha toka kwa Mungu.
But the question is, when Adam was hiding away,
Lakini swali ni, wakati Adamu alikuwa akijificha, je, alikuwa ameokoka au la?
was he born again or not? I hear no one here.
Nasikia sisikii mtu hapa.
Okay, uliza jirani, uliza jirani. Nataka muone mjadili jirani, uliza jirani, jirani bana, uliza ujasiri. Huyu jamaa ilikuwa alikuwa ameokoka bado ama ilikuwa how was it? How was it?
Ilikuwaje?
Yeah? And as for many as for born again, say aye.
Ai.
And as for many as, he's not born again, say nay. Okay. The ayes have it. But now look at me now.
Lakini nitazame.
Look at this. Look at this.
Tazama hii sasa.
Look at this.
Tazama hii.
Adam is fallen, but he's still where?
Adam ameanguka lakini ako wapi?
In the garden, right?
Katika bustani, si ndio?
Garden is known as the presence of the Lord.
Bustani inajulikana kama uwepo wa Bwana.
He's fallen, but he did not run out of the presence of God.
Ameanguka, lakini hakutoka uweponi mwa Bwana.
He said, nitakuwa hapa tu.
Akasema nitakuwa hapa tu.
And inside the presence of God,
Na hapo ndani katika uwepo wa Bwana
he began to hide.
akaanza kujificha.
Now listen.
Sikiza,
The devil will destroy you by teaching you how to hide.
adui atakuharibu kwa kukufunza jinsi ya kujificha.
The devil is destroying many souls in the church.
Adui shetani anaharibu nafsi za wengi kanisani.
Because right now we are in church but hiding.
Lakini kwa sababu hivi sasa tuko kanisani na tumejificha.
Hiding right inside the church.
Tumejificha ndani ya kanisa.
Look at this. He's saying, blessed is the one
Tazama hii, anasema amebarikiwa yule ambaye dhambi yake imefunikwa.
whose sin is covered. But Adam is covering his own sin,
Lakini Adamu anajifunikia dhambi,
hiding from the Lord.
anajificha toka kwa Bwana.
And he's saying, I heard you were coming.
Anasema nilisikia ukija,
I could not face you. I could not face you.
singeweza kukuangalia maana nilikuwa uchi.
Because I was naked. So what does sin do?
Je, alifanya ni dhambi inafanya nini?
Number one, sin makes you naked.
Ya kwanza, dhambi inakufanya uwe muchi.
Number two, sin makes you ashamed.
Ya pili, dhambi inafanya usikie aibu.
Everybody sees your nakedness.
Kila mtu anaona uchi wako.
Look at the way everybody saw me.
Tazama vile kila mtu aliniona.
It was very shameful, right?
Ilikuwa ya aibu, si ndio?
No, it was.
Ilikuwa.
I could not walk for 3 months.
Singetembea kwa miezi 3.
I hid in my house for 3 months.
Nilijificha kwangu kwa miezi 3.
I was almost committing suicide.
Karibu nijinyonge.
I did not want to face people.
Sikutaka kuona na watu.
Why?
Kwa nini?
Because of shame.
Kwa sababu ya aibu.
Watanionaje?
Watanionaje?
Many people have refused to repent because of watanionaje.
Watu wengi wamekataa kutubu kwa sababu ya watanionaje.
Beloved people, blessed is he whose sin is covered, not who covers his sin.
Watu wapendwa, amebarikiwa yeye ambaye dhambi yake imefunikwa. Sio ule anajifunika.
For how long will you keep hiding and covering?
Je, utajifunika kwa muda gani?
Hadi kule kwetu nyumbani kulikuwa na mtu anaitwa Osambo Otieno, alikuwa anaimba anasema, na ningependa kuuliza wezi, mtaiba hadi lini?
Hadi lini? Kuna mtu alikuwa akiimba kule kwetu anasema utaiba mpaka lini?
Karibu niimbe na hii lugha yangu ni tamu sana. Anasema, dwaro penjo jakuo, ibiro kwelo nyaka karang'o? Yani ningependa kuuliza mwizi, utaiba mpaka lini?
Lini?
Sasa hiyo kitu unaficha, utaficha hadi lini?
Lini?
You know, look, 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 look.
Tazama,
The Bible record the time frame that Adam was in the garden.
Biblia haijaandika wakati Adamu alikuwa kwenye bustani la Edeni.
We also don't know that by the time he fell and by the time God came, how long was it?
Na pia hatujui wakati alianguka na wakati Bwana alikuja ilichukua kipindi cha muda gani.
We do not know how long was God following, looking for Adam.
Hatujui ni kipindi ya muda gani Bwana alikuwa akimfuatilia Adamu.
We don't know how many years did Adam kept running away from God.
Hatujui ni miaka ngapi Adamu alikuwa akimkimbia Bwana.
We don't know. The only thing we know, that Adam fell and God called.
Hatujui. Jambo ambalo tunajua, wakati Adamu alianguka, Bwana akaitana.
So the question is this: why did Adam fall?
Swali kuu ni hii: kwa nini Adamu alianguka?
God had given them something called
Bwana alikuwa amewapa kitu inaitwa ile kutii ya kuchaguzi wa kutii ya hiari.
free submission. Ya hiari. You choose to obey or you choose to disobey.
Unachagua kutii ama unachagua kutotii.
God did not supervise them in the Bible, in the garden.
Bwana hakuwa anakuja kuangalia kwenye bustani la Edeni.
Look at this.
Tazama hii.
I asked myself questions.
Nikajiuliza maswali.
Kwa nini Mungu alileta hiyo mti huko? Si angewacha.
Kwa nini Bwana akaleta hiyo mti huko? Si angewacha?
Sasa ona tunakufa. Si angewacha tu asilete hiyo mti huko. Ama nyinyi mnaonaje? Sasa hizi mti zote, ile mti ya uzima na mti ya mema na mabaya, gani ilikuwa mbaya? Ha? Alafu huyu mtu pia anaambiwa na Mungu, sikiza, nani, mko na hiari ya kukula kila kitu, lakini hii msifanye nini?
Sikule.
Hii msikule. Okay, Adam, kuja na mke wako, umekuja. Hii inaitwa mti ya uzima na hii inaitwa mti ya mema na mabaya. Sasa kwa katika mti Usikule hii. Kwa sababu ile siku utakula hii ama kuiguza tu hivi, utafanya nini? Okay, wacha tuanze na Adam na bibi yake. Hata wewe ukiambiwa hii ni ya uzima na hii ni ya mema, mabaya na mazuri, gani inakaa mzuri kukula? Because najiuliza huyu jamaa alienda kula hii kitu kwa nini? Si angekula hii. Lakini najiuliza because hii ni mumeambiwa hii mti ukikula unaishi milele, utakufa, matawi yake inaponya watu, inatoa magonjwa. Ukikula hii utaishi milele. Lakini hii naye ukikula utakuwa na ujuaji kama mingi, utajua mengi, lakini utafanya nini? Utakufa. Halafu Mungu akawawacha, hakuweka fence, hakuweka electric fence ya kuwazuia kwenda hapa, aliwawacha. Bora nimeshakufundisha what to do, let me go so you can have willing full obedience.
Wacha niende ili upate uchaguzi wako na kwa hiari yako.
Wakabaki na yake wakaanza mjadala. And then that day the devil arrived
Hiyo siku shetani akafika.
in the garden. Do you know where the devil came?
Unajua shetani alitoka wapi?
The devil came from where?
Alitoka wapi?
Huh? From where? I'm not saying he came where. He came from where?
Aliepuka kutoka wapi?
He is with God
Ako na Mungu
in heaven.
kule mbinguni.
The beginning of sin was where?
Mwanzo wa dhambi ilitokea wapi?
So you think you are so holy.
Sasa unafikiria we ni mtakatifu sana.
Chunga sana.
Chunga sana.
The beginning of sin was actually in heaven.
Mwanzo wa dhambi ulianza kule mbinguni.
The devil started it there.
Ibilisi alianza pale.
But because God is holy, he kicked him away.
Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, akamtoa nje.
Then Revelation records, woe to the inhabitants of the earth,
Ufunuo ikanakili, ole ya wanaoishi duniani,
because our accuser has been thrown to them.
kwa sababu mshtakiwa wetu ametupwa kwao.
He went straight to the garden.
Alienda moja kwa moja mpaka pale bustani mwa Edeni.
So the question is this: between Adam and his wife and Satan, who came first to the earth?
Swala kuu ni kati ya Adamu na mkewe na shetani, nani alikuja wa kwanza duniani?
Huh? Adam and his wife, and then the devil.
Adamu na mkewe, alafu Ibilisi.
Who came first?
Nani alikuja wa kwanza?
Who came first?
Nani alikuja wa kwanza?
Huh? Adam. Okay. Who came first, worshippers? Huh? Nobody. Adam. Okay. What about you people? Ai, Adam akona kura mingi. What about this side? Adam. The devil. Group ingine imejitokea huko ya. But the Bible says, woe to the inhabitants of the earth.
Lakini Biblia inasema ole ya wanaokaa duniani,
Meaning the earth was already being inhabited.
kumaanisha tayari dunia ilikuwa na wakazi.
And remember when the Lord came,
Na wakati Bwana alikuja
he gave him all power and authority.
akampa nguvu yote na mamlaka.
So the enemy was still not there.
Sasa adui hakuwa pale.
So when he's thrown from heaven, then the angels began to wail.
Wakati alitupa kutoka mbinguni, malaika wakaanza kulia,
Ole wao wakaaji wa dunia.
ole wao wakaaji wa dunia.
Maana mchochezi sasa anafanya nini? Ametupwa kwao.
Ametupwa chini.
So alipofika akaanza kazi immediately ya uchochezi, akaanza akasema, did God really do what?
Je, Mungu alisema?
Did God really say?
Je, Mungu alisema?
Eh? Hata ukisikia hiyo vile anaanza hiyo kitu, je, did God really say? Did God really say? Eh? Did God really say that you should not eat everything here? Amegeuza word, right? Everything here. Then Eve spoke first.
Alafu Hawa akanena wa kwanza.
Enyewe tuliambiwa tusikule hii na zingine na lakini hii tusikule. Oh, aliwaambia mkule nini itafanyika? Ukiguza tutakufa. Akawaambia uongo. Mungu anafanya nini? Wachana na nani? Wachana na Mungu. Don't do what? Don't believe him.
Usimwamini.
Don't trust him. Eti aliwaambia mtakufa.
Usimwamini ati mtakufa.
Hamtakufa. Mimi najua Mungu. Si nilikuwa naishi na yeye huku juu mbinguni. Anakuanga hivyo. Yeah. Mimi najua Mungu. Kwani Adamu, kwani sasa kati yangu na wewe nani alikuwa na Mungu? Si mimi nilikuwa naye huko juu. Usimwamini, aliambia mtakufa. Hamtakufa. Anajua mkikula utakuwa kama yeye, apendangi competition. Na Adamu pia akaangalia kuwa binadamu na kuwa Mungu, gani is better? Akaona yenyewe naweza upgrade niwe kama, because shetani anamwambia utakuwa na hekima, utakuwa na mawazo mzuri, utakuwa sawa kabisa kama Mungu. So the question is this: the devil was lying or he was saying the truth?
Swali ni, shetani alikuwa anadanganya ama anasema kweli?
Mumenoa wote. Mumenoa. Mmesema the devil was lying. He was not lying. He was saying the truth. Let me prove to you. He said when you eat, your eyes will be open.
Anasema mkila macho yenu itafunguka.
Did their eyes get open?
Topen.
Yes. And he said, you will be knowing mema na mabaya. Did they know mema na mabaya? Yes. That is why walikuwa wanajifunika.
Ni kweli. Ndio maana walijifunika.
The devil also said, you will not die.
Shetani akasema hamutakufa.
Was the devil lying? Hapo sasa mmewacha. The thing is, the devil was right.
Ni hivi. Shetani alikuwa sawa.
You know why?
Kwa nini?
He had not seen death.
Hakuwa ameona mauti.
Death had never occurred.
Kifo haikuwa imefanyika.
So the devil thought it was a threat.
Shetani akafikiria ya kwamba ilikuwa tisho.
Munatishwa, Mungu anakuwa na vitisho mingi sana.
Mnatishwa ati Mungu ako na vitisho mingi sana.
So when the men of God teach us about hell, wanasema hai, social media. Wanasema kwa nini kila siku hell? Mambo ya vitisho vitisho. They think it's a threat.
Wakati nabii wa Bwana wanafunza kuhusu jehanamu, watu wanakuja katika social media wanasema, hii ni vitisho vitisho. Mbona vitisho?
They thought it's a threat.
Wakafikiria ya kwamba ni tisho tu, wakakuwa na uoga.
They thought God was just threatening
Walifikiria ya kwamba Mungu anawatisha, ya kwamba hawatakufa.
that they will not die. So instead of this, they chose this
Sasa badala ya hii wakachagua hii, na wakagusa na wakakula.
and touched and ate. It is called willing disobedience.
Inaitwa kutotii hiari.
Beloved people, your salvation must grow
Wapendwa, wokovu yako lazima inawiri kwa kiwango
to the stage where you have willing obedience.
mahali ambapo uko na kutii hiari.
When you fall,
Mahali ukianguka
you are falling knowingly.
unaanguka ukijua.
You can never say, I did not know how I fell.
Hauwezi sema sikujua vile nilianguka.
Blessed is he whose sin is covered.
Amebarikiwa yeye ambaye dhambi yake imefunikwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But now listen to this.
Sikiza,
Sitaki kusema namaliza, niko karibu. Sitaki kusema namaliza. Okay, naona saa imeenda sana. But let me read it. He said, can you continue again?
wacha nisome.
Enda mbele. Enda mbele kabisa. Yeah, give me that back. My, see, hi, Google 64. This guy. 32, right? 32 verse 2 now, verse 2. Are we together? He's saying, blessed is the one whose sin the Lord does not count against him.
Anasema heri mtu yule ambaye Bwana hahesabii dhambi yake.
So,
Ndiposa
this is serious.
ni ya kumaanisha
When God forgives sin,
wakati Bwana anasamehe dhambi,
by the time you say, Lord, I repent today, I am born again, what happens? It is called forgiveness of sin.
wakati unasema oh Bwana nakupokea leo, inaitwa nimeokoka, inaitwa msamaha wa dhambi.
Nimeokoka. Inaitwa nini? Bwana anakusamehe dhambi.
Bwana anakusamehe dhambi, lakini hiyo dhambi haitaondoka.
Lakini hiyo dhambi haijaondoka. You must now work and walk until you overtake that sin.
Lazima ufanyie kazi na utembee mpaka ushinde ile dhambi.
That sin will keep coming.
Dhambi hiyo itakuwa ikikuja, itakuwa ikikuja.
Will keep coming. Beloved people, he's saying, verse 32, verse 4, verse, blessed the one who's the Lord does not.
Watu wapendwa,
Okay, continue, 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 continue. He's saying, when I kept silent,
anasema wakati nilinyamaza.
my bones wasted. Okay, Amplified said, when I kept silent before I confessed.
Amplify inasema niliponyamaza bila kukiri dhambi zangu, kabla nikiri dhambi zangu,
Kabla nikiri dhambi zangu. He said, when I kept silence before I confessed,
niliponyamaza kabla nikiri dhambi zangu,
my bones wasted away through my groaning all the day long.
mifupa yangu Ilichakaa kwa kulia na kwa maumivu wakati wote.
But what is the bones?
Lakini je, mafupa ni nini?
The bone is the strength of the body, right?
Mifupa ni ile nguvu ya mwili, si ndio?
You stand through your bones.
Unasimama kwa mifupa yako, ile kusimama imara.
The stability. The stronger your bones, the stronger you are.
Mifupa yako ikiwa na nguvu, jinsi ulivyo mwenye nguvu.
He's saying, when I kept silence, my bones were growing weaker.
Anasema niliponyamaza mifupa yangu yalichakaa kwa udhaifu.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
If you have a salvation that cannot face repentance, you begin growing weak.
Kama uko na wokovu ambaye haiwezi lenga toba, unaanza kuwa dhaifu.
The strength of salvation.
Nguvu ya wokovu ya kwanza, usifiche dhambi, ilenge, itubu.
Number one, do not hide any sin. Face it. Repent it. Even if it takes how many years, God will remember you.
Hata kama itachukua miaka ngapi, Bwana atakukumbuka.
It took me 3 months to face it.
Ilinichukua miezi 3 kuilenga, miezi 3 nikijificha kwangu, sitoki nje.
3 months. Hiding in my house. Not coming out. Almost getting to depression.
Ni kama nilikuwa naingia katika depression.
And then what did I do?
Alafu nikafanya nini?
One day, I just rose and took YouTube and went live.
Siku moja nikachukua tu YouTube, nikakuja moja kwa moja.
And said, I'm going to talk about this thing publicly.
Nikasema nataka ninene hii kitu moja kwa moja.
Shetani afanye vile anataka.
Shetani afanye vile anataka sasa.
Nimechoka kujificha kwa nyumba.
Nimechoka kujificha kwa nyumba.
Then I faced it.
Alafu nikailenga.
Then I spoke and repented live.
Nikaongea. Nikatubu moja kwa moja.
Then immediately I finished.
Wakati nilimaliza
I said, what have I done?
nikasema, je, nimefanya nini?
Yani nimejifunua that much.
Yaani nimejifunua hivyo.
So I pulled it from the web.
Nikaitoa kutoka kwa mtandao.
I removed it immediately.
Niliondoa moja kwa moja.
Nikasema hii kitu haitaenda live anymore. Then one person called, hey Bishop,
Alafu mtu mmoja akanipigia simu, askofu, hiyo ilikuwa ya nguvu.
that was very powerful. I said, what was powerful?
Nikauliza nini?
That repentance.
Hiyo toba.
I said, you saw it?
Nikauliza uliona?
I said, yes. Then akaniambia, Bishop, hey, we have learned, I've learned, kumbe you have repented live.
Akasema ndio. Akasema askofu, umetubu moja kwa moja.
Yani unaweza kuja public.
Yaani unakuja hadharani.
Ai. Then I said, but nimeitoa.
Nikamwambia nimeitoa.
Kaniambia, panarudisha, hiyo kitu is mzuri sana, rudisha.
Akasema irudisha, ni mzuri sana.
And I returned it.
Nikairudisha.
Ukienda kwa YouTube utapata imewekwa hapo, Magati repents
Ukipata utapata imeandikwa Magati anatubu katika mavazi ya gunia.
in sackcloth. Within 1 hour,
Kwa masaa moja
my phone was shutting down
simu yangu ilikuwa inazima na simu.
with calls of people who are saying,
Watu walikuwa wakipiga wakisema
thank you for showing us the way.
asante kwa kutuonyesha njia.
We have realized, kumbe even bishops can repent.
Tumegundua kumbe maaskofu wanaweza tubu.
Some of the reasons why people don't repent is because of cheo.
Sababu kuu ya wengine kutotubu ni kwa sababu ya cheo.
Some of the reasons.
Sababu ya masababu.
They began calling, hey, Bishop Asante, umetubu. Hey,
Wakaanza kupiga simu, askofu asante, umetubu.
and then Menengai 6 arrived.
Alafu Menengai ya 6 ikafika.
Now the big issue is, how do I go to Menengai what?
Sasa swala kuu ilikuwa ni nitaendaje Menengai?
Because everybody is aware.
Kwa sababu kila mtu anajua na umekubali wasiwasi.
Now umekubali publicly. So I went to Menengai.
Sasa nikaenda Menengai,
Walking behind huko.
nikitembea nyuma nyuma huko,
And then you see people, watu wanasema ndio huyo.
alafu watu wanasema ndio huyu, ndio ule Magati.
Magati. And then surprisingly, they were not saying that it wanaogopa.
Ya ajabu, hawakusema hivyo ati wanaogopa, wanasema hivyo wamefurahi.
They were saying that it wamefurahi. Some were running, Bishop, thank you.
Wengine wanasema askofu asante,
Thank you. You repented. That was serious.
ulitubu, ilikuwa ya kumaanisha.
That was repentance, right?
Hiyo ilikuwa toba, si ndio?
Then came the journey of now waiting for God to forgive.
Alafu ikakuja safari ya kumngoja Bwana kusamehe.
Those are two different things.
Hizo ni vitu viwili tofauti.
Repented 3 years ago.
Toba miaka 3 iliyopita,
Now waiting for God to forgive.
toba ya miezi 3 iliyopita, sasa kumngoja Bwana kusamehe.
Toba ya miaka 3 iliyopita.
Toba ya miaka 3 iliyopita,
Now you are waiting for God to forgive.
sasa unangoja Bwana kusamehe.
Because remember, you cannot Kwa ministry wamejificha kwa dhambi. Hizo gown zetu refu imeficha a lot of things. Hiyo ni ukweli. Watu wamevaa gown na dhambi tupu, wamejificha kama Adamu nyuma ya maembe. Sasa sisi tuko nyuma ya gown na suti safi na viatu safi na nywele na perfume na Biblia akitembea, alafu watu watoba hata kama mtu wa class 3 na amechapa suit vizuri, ukikutana na yeye unasema tu hawa watu wako powerful. And in that hakuna wokovu, hakuna.
Na kwa hiyo hakuna wokovu, hakuna.
I told you, akaniambia usitubu, don't repent, utajiaibisha.
Niliwaambia wakaniambia usitubu utajiaibisha.
Wewe utafanya nini? Unajua watoto wako watawatch hiyo kitu, wako hapa. As I was repenting, namaliza kutubu hivi, my daughter called Faith, anipigia simu, "Daddy, tumeona. Thank you for repenting." I said, "God of heaven, thank you." Because the big problem is, how do I face my children?
Shida kuu ni ya kwamba nitaenda kulenga watoto wangu aje.
The reason why you have refused to repent is because you fear people.
Sababu umekataa kutubu ni unaogopa watu.
The Bible says, "Blessed is he whose sin is forgiven."
Biblia inasema amebarikiwa aliyesamehewa dhambi.
I'm talking about solid what?
Na nena kuhusu msingi
Solid what? Solid what? Inaanza na toba.
inaanza na toba.
Toba kwanza.
Toba kwanza.
Safi, tulisema chimba, si ndio?
Unachimba ndani.
Tulisema ufanye nini?
Unachimba.
Utoe cotton soil, toa vitu chafu chafu before uanze kuweka concrete na mawe na chuma Y19, na siku hizi hakuna Y. Y10, Y what, na uanze kukoroga na kuweka na uangalie kama ratio ya kokoto na matafari whatever those things. Bwana asifiwe.
Amen.
Some of the people,
Baadhi ya watu
Pastor Yvonne is here. These are the people who came to me first. Bishop, remember, she came to my office. That was my last Sunday. And told me, "Bishop, kuna kitu nasikia umuhimu, umuhimu imeanza kwenda umuhimu, eti kuna msichana na claim mmelala na yeye." She came to my office direct. Because they were serving very close to me. She came with an overseer called Elizabeth. "What is this you're listening to?" And you know the way that thing struck me. I didn't say anything. I just said, "Forget about those things." And I went home. And then came the shocker.
ikakuja ile siku ya kustajabu.
I remember it was 20th of October.
Nakumbuka ilikaa tarehe 20 Oktoba.
It was, is it Moi Day? Ama nini Day? Inaitwa nini siku? Kenyatta Day. Madaraka Day. Mashujaa Day. I was actually in my house resting.
Nilikuwa kwangu nikipumzika.
And then a phone call came from somebody who was aware that meeting is going on.
Kisha simu ikakuja kwa mtu ambaye alijua kuna mkutano kunihusu.
Yeah, about me. Akanipiga simu, "Bishop, uko wapi?" "Niko kwa nyumba." Na hebu niambie, hii kitu nasikia ni kweli? Namuuliza, "Unasikia nini hiyo?" Nasema kuna mkutano going on right now and you are being called in the next 5 minutes.
Akaniambia unapigiwa simu kwa dakika 5 ijayo.
Akaniambia hata wale wako hivi, unajua unaweka conference sahi, simu zinapigana sahi, wewe hivi. Nikamwambia ni kweli. What you have heard is true. And then I remember the way I took my phone, akipiga hivyo, I was in slippers,
Nakumbuka nilikuwa nimevaa slippers.
in just home clothes, and I had not washed my face.
Manguo za nyumbani. Siku hata nimeosha uso.
I walked that way from Utawala to Kitengela.
Nilitembea hivyo mpaka kutoka Utawala mpaka Kitengela.
I began walking at saa 4 saa 2 asubuhi. I arrived to Kitengela saa 9 mchana.
Nilianza kutembea asubuhi saa 2, nilifika saa 9.
I did not know I was not going to get, I was going to get together. I was just walking.
Nilikuwa natembea.
Why was I like that?
Kwa nini nilikuwa hivyo?
Ai, shetani umenishika.
Shetani umenishika.
Yaani kazi nimefanya kanisani miaka yote umeangusha yote. Yaani umenimaliza hivi. Shetani aliniwacha nikaenda juu, nikaenda juu, nikaenda juu kabisa, alafu huko juu akakuchapa huko juu. I'm walking, akili wa kichwa ifanye, nywele imekaa hivi, naenda nikafika Kitengela, karibu na police station, nikaingia kwa gari za Namanga. My idea was to go to Somalia.
Ilikuwa niende Somalia.
That was my idea.
Hiyo ilikuwa wazo langu.
Adam, what?
Adamu.
Adam where? Running away from? The truth is, when sin strikes, the first thing you think is run.
Ukweli ni wakati dhambi imefika, kitu ya kwanza unafikiria ni kutoroka.
I advise you, don't run.
Na kuambia leo ushauri wa pekee, usitoroke.
Right into the car.
Iandike.
No, nikakimbia mpaka ndani ya gari.
Nikakimbia mpaka kwa gari.
Paid my fare like Jonah.
Nikalipa fare yangu kama Yona.
We're heading to where? Tarshish, right?
Nikielekea wapi? Akienda Tarshishi.
And then running mpaka kwa border ya Tanzania. I have no idea, I have nothing.
Nikafika. Sikuwa na
Passport ambayo nilipiga nikiwa kwa border. With nywele imekaa hivi na jacket chafu na miguu imejaa vumbi.
nywele imesimama.
Inasema shetani amefanya nini? Amekugonga. Shetani amekugonga. And I told people that when I come, I will take them about weakness of man. By the time you think you are strong, so strong, that is the time you are very weak.
Wakati unafikiria una nguvu, hiyo ndio wakati wewe ni mdhaifu.
Alinichapa proper. Sana sana. Sasa shida yangu kwanza ni nikazima simu direct to Tanzania, nikaruka Tanzania pande ile ingine. I had IDs kwa simu, nikaprocessiwa nini haraka haraka, vitu haraka haraka, nika cruise the border, nikaenda the side on the border so that people do not call me. And you know what I wanted? I wanted something that can kill me so fast. And I didn't want to face anyone. I did not know I will face my family with such kind of a shame. And the church and the text, watu wa toba wakaanza kuniandikia text sasa za matusi. That is how we lose people.
Hivyo ndivyo tunapoteza watu.
When they are down, we hit them more.
Wakati wako chini tunawagonga zaidi.
We want to kill them proper, waende kabisa.
Tunataka tuwaue kabisa waende.
Sasa hiyo ndio wanasikia tunapigana simu. Umesikia?
Hiyo ndio saa watu wanapigana simu, umesikia?
Ameanguka. Umesikia? Ameanguka. They celebrate when a soldier falls.
Walisherekea wakati shujaa ameanguka.
You cannot do that.
Huwezi fanya hivyo.
You don't do that.
Haufanyi hivyo.
You don't do that.
Hufanyi hivyo.
It was worse.
Ilikuwa mbaya.
Went and then my friends began calling me.
Marafiki wakaanza kunipigia simu, hawangenipata.
They could not find me. Mama has been ametolewa nyumbani na kuja. Mambo imewaka. Hey, a big delegation of bishops umetuma Githurai 44. Githurai pia kumewaka moto. Wao pia wamekosana huko. Hata didn't know what was going on. Things were bad. Shetani amegonga. People are abusing from everywhere. Things are bad.
Kila watu walikuwa wanatusi kila mahali.
Blackmailers are with it. Blackmailers wameichukua sasa wanaipeperusha, wanasema Magati alikuwa anakemeanga dhambi, kumbe alikuwa ndani ya dhambi. Mbaya. 2 days I'm in Tanzania.
Siku mbili nikiwa Tanzania, nikarudi
Then I return on Friday.
siku ya Ijumaa, nikarudi Kenya.
I return to Kenya. With slippers like that, I went to my house and the people I found are here. They saw the way I was. I entered that house, I entered that house and went straight to my bedroom to oga kwanza. At least nichane nywele nikae binadamu kwanza. But the people I found, I found broken people because I had ashamed them. Broken. Broken people. People are so broken, heartbroken. People are heartbroken. People are heartbroken. People are disappointed. People are ashamed. Nobody wanted to know me now. People are crying. My house was like kaburi. Watu wanalia. I did not know what to do.
Sikujua cha kufanya.
That's when I went into hiding for 3 months.
Hapo ndipo nikaingia mafichoni miezi 3.
Until Psalms 32 was activated in my life.
Mpaka Zaburi 32 ikatendeka maishani mwangu.
Blessed is he who does not cover his sin,
Amebarikiwa yeye asiyeficha dhambi zake, ambaye dhambi zake zimesamehewa.
whose transgressions are forgiven. When I kept silent, before I confessed, I was almost taking a rope.
Niliponyamaza kabla nikiri dhambi zangu, karibu nichukue kamba, lakini nilipokiri, damu ya Yesu ikaniosha.
But when I confessed, the blood of Jesus washed me clean. Hata kama uko na sasa, sema kile unataka kusema, I am free again.
Sasa sema kile unataka kusema, niko huru tena.
I am free again.
Niko huru tena.
I am free again.
Niko huru tena.
I am free again.
Niko huru tena kwa rehema za Bwana.
By the grace of the Lord. Confessed.
Kiri.
I confessed 3 months.
Nilikiri miezi 3.
After 3 months, then I began waiting.
Baada ya miezi 3 nikaanza kungoja.
Kumbe I did not know every month had 1 year on top of it.
Sikujua ya kwamba mwezi moja iko na mwaka moja juu yake.
And that hour of waiting was the worst of life.
Sasa kungoja ndio ilikuwa mbaya.
Because they come and say, "Ai, mara hii Magati arudi." And sometimes they say in your face,
Wanakuambia saa zingine kwa uso yako.
"Mara hii mtu arudi, ameanguka mara mbili. Huyu mtu arudi." Hata kama Bwana alikuwa anataka kusamehe, huyu sasa amezoea. Sasa huyu sasa hawezi rudi tena. I remember going to the meetings, unaenda kukutana na askofu rafiki yako, unamsalimia, anapinduka. Unapeleka mkono hivi anakuacha mguu kama hang. Mwai enda na mtu mwaje wacha kwa mataa. Umpeleka mkono hivi umewachwa kai imehanga hapa, ameinua amekuacha hapo.
I remember when so my friend the bishop said, "Hey, Askofu, thank you, Bwana asifiwe sana." I had missed them. Aka roll the kioo, akaniangalia, aka roll back. I said, "God, this is where you put me." I thought it was wrong. Kumbe it was right for them to reject me so I can cry proper.
Nilifikiria ni mbaya, kumbe ilikuwa sawa. Wanikatae ndio nilie vizuri.
Why do you fear reconfessing your sin?
Kwa nini unaogopa kukiri dhambi zako?
Because you fear rejection.
Kwa sababu unaogopa kukataliwa.
In this way of salvation, there is rejection.
Katika njia hii ya wokovu lazima kukuwe na kukataliwa.
It is there.
Iko pale, uikumbatie.
Embrace it. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
How many loves repentance?
Wangapi wanapenda toba?
No, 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 no. Not repentance and holiness. How many loves repentance?
Wangapi wanapenda kutubu?
Because kuna repentance and holiness. But then kuna repentance.
Kuna toba na utakatifu, alafu kuna kutubu.
I remember in one meeting, don't record this now. Don't record it. I now
Inua mikono.